Wewe unafahamu vipi juu ya neno nyegezi?
Nyegezi. Mimi najua Nyegezi ni kama kituo cha basi.
Sawa, neno nyege lina maana gani kwa upande wako unalifahamu?
Nyege, neno nyege kama nyege ni ile hali ya mtu kujihisi mwili wake una mwamko au mwemko wa mapenzi, ndio mnavyolitambua neno nyege. Mwili wako yani hauko kwenye hali yake ya kawaida, unajihisi kuna hali fulani na kuingia ndani ya mwili wako.
Neno nyege ni tusi?
Neno nyege inaweza ikawa tusi, maana ni neno la asili. Mwambie mke wako, mwambie mpenzi wako, ila sio unatamka hadharani kwa watu. Hilo linajulikana kwamba ni neno la asili ambalo unaweza kumwambia mpenzi wako nina nyege, Yesu unataka kufanya mapenzi una nyege, unavyojihisi wewe, ila sio unatangaza nyege kwa umati wa watu.
Sawa sawa, kwa hiyo ni kosa kubwa sana kutamka nyegezi kwenye umati wa watu.
Ni kosa kubwa kutamka nyege kwa watu. Maana ni jambo ambalo halikubaliki. Tushagundua kwamba hilo ni watu wazima. Acha likae kwa watu wazima wafanye mambo yao kimya kimya. Sio unatangaza kwa watu wanatangaza nyege nyege nyege. Hapana, hiyo ni tusi. Haipaswi kusapotiwa kabisa.
Mimi nashukuru kwa time yako kaka Jackson.
Ndio, nashukuru nawe kwa ushirikiano wako.
Poa poa, asante sana.
Haya, karibu tena.
Mambo vipi Roy?
Poa man.
Kwa majina unatambulika kama Ndikumana.
Ya Ndikumana.
Siku ya leo tulikuwa tunataka tufahamu uelewa wako juu ya neno nyegezi.
Ya. Nyegezi ni neno tu ambalo lina tafasiri zaidi ya moja. Kwa mfano tunazungumzia kwenye nyimbo ya Diamond kutumia neno la nyegezi. Ya, mimi niseme ametumia sanaa sababu ametumia jina la mtaa na ameliweka kwenye nyimbo yake na imekuwa na maana nzuri, imehit, imekiki.
Sawa, BASATA amechukua maamuzi yao siku ya juzi, wameamua kumfungia yeye na Rayvanny wasijihusishe na masuala ya mziki kupitia kuiperform ile nyimbo katika tamasha lao la Wasafi Festival kule Mwanza.
Yeah.
Wewe kwa upande wako unasema neno nyegezi ni neno liko simple, liko poa na wamelitumia kisanaa ili ngoma iweze kwenda, lakini BASATA wameliona ni neno baya na wakaamua kulifungia. Wewe kwa upande wako unaonaje labda juu ya BASATA kuwafungia Diamond na Rayvanny kwenye ngoma yao?
Mi kwa upande wangu hawajawatendea haki. Ya, kwa sababu mi kwa upande wangu niseme mi hawajawatendea haki. Sababu kama BASATA ingekuwa inafungia nyimbo basi ingekuwa ingefanya utaratibu wa kuzifungia nyimbo kabla hazijakiki. Kwa hiyo tayari nyimbo ishaingia mtaani na nyimbo ishatusua. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kuifungia. Alafu vile vile wametumia tafsida, hawajatumia ukali wa maneno sababu yeah.
Sawa sawa, naomba nifahamu neno nyege kwako wewe unalichukuliaje?
Nyege kwa jinsi BASATA walivyolichukulia, kwa upande wangu mimi nyege navyolichukulia kwa jinsi alivyolitumia kwenye nyimbo yake, amelitumia kama jina la mtaa, sababu tunafahamu Mwanza kuna mtaa unaitwa Nyegezi. Kwa hiyo kaitumia kisanaa, kaiweka kwenye mziki wake, kama nilivyosema awali, umeleta maana na mziki umetusua.
Ugumu unakuja kwenye neno nyege kwa sababu Mwanza kuna nyegezi, hakuna nyege.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu neno nyege, labda wewe unalichukuliaje, labda uzito wa neno nyege unavyofahamu wewe.
Kwa mimi watu wanaweza kuona, hata watazamaji wanaoangalia na maswali jinsi ambavyo ninavyoyafuata mwongozo, unaweza kuona labda niko upande wa Diamond. Sawa, BASATA wako sahihi, lakini pia wanafungia nyimbo ambayo tayari isha kiki mtaani na kuwa haina maana tena. Na kwa Diamond, yeye Diamond anafanya mziki international kwa sababu haimbi kwa sababu ya Watanzania, sababu mziki wake anauza sehemu tofauti nje ya Tanzania. Sio kama Watanzania wameuona sio sehemu yao, na sehemu zingine watu wanaununua mziki na anafanya show na watu wanaburudika. Sawa.
Ushauri wako labda kwa BASATA.
Ushauri wangu kwa BASATA, kwanza BASATA wanakosea sana na wameshakosea sana. Basi tubadilishe watu wengine, tuwaweke BASATA viongozi ambao wako kwenye industry ya music ya. Tunao manguli wengi kwenye music ambao ni wakongwe, ambao wanaweza wakachukua zile nafasi na wakalisukuma ili gurudumu likaendelea vizuri. Yeah.
Mambo vipi dadangu?
Kabla Safi.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Elliot.
Dada Elliot. Mimi najua wewe ni mpenzi sana wa Bongo Flava dada Elliot.
Mhm.
Wewe unafahamu vipi neno nyegezi au nyege?
Nyege. Sio neno zuri sana, lakini labda alikuwa anaongea kwa kwamba nini mziki wake.
Watu wanasema kwamba bana Diamond ile neno nyegezi nini halina ubaya kwa sababu Nyegezi Mwanza kuna sehemu panaitwa Nyegezi. Kwa nini BASATA wanaendelea kumind kwenye hilo?
Ile nyimbo kama watu wa BASATA, Sarara BASATA Tanzania la muziki, inasema nyimbo inachangia kusema ngono, ndio maana wana haki ya kuifungia. Ana nyimbo ngapi kafanya hajaifungia? Ni kweli. Kwa hiyo maoni yangu ni haya tu.
Sawa sawa. Wewe unalifahamu vipi neno nyegezi labda? Nyegezi, lile neno nyegezi.
Nyegezi. Najua kama ni Mwanza ile. Maana ni kama jina la mtaa, kama ulivyo hapa hivi ni wapi panaitwa Mwenje. Kwa hapa ndo najua ni hivyo pale panaitwa Nyegezi, ninavyojua mimi.
Neno nyege lina maana gani?
Nyege. Nyege ni homoni za kiume. Ndio.
Ni homoni za kiume ndio maana unapata neno nyege.
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume akiwa na nyege ndo anakuwa na homoni za kiume.
Ndio ninavyoona hivi.
Mwanamke hana nyege.
Mwanamke pia anazo.
Kwa hiyo kwa nini sasa umeniambia ni homoni za kiume mzee baba? Bwana umetisha sana mzee baba.
Poa poa.
Vipi mkuu?
Mambo shwari, niambie.
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika nani?
Naitwa Samiri Saif.
Kaka Samiri, naomba unielezee nini maana ya nyegezi au neno nyege unalifahamu vipi?
Nyegezi kwanza ni eneo. Unaposema Nyegezi ni eneo liko Mwanza. Unapotoka na gari la basi lolote, kituo cha kwanza ni Nyegezi. Nyegezi iko Mwanza. Lakini sio ubaya wa neno Nyegezi. Nyegezi ni jina ambalo liko ni eneo liko Nyegezi. Kuna chuo cha Marimbe Nyegezi, chuo cha Sauti Nyegezi, chuo kikuu pale. St. Agustini inaitwa, iko Nyegezi pale. Kwa hiyo ni eneo, sio tusi, ni eneo.
Nataka unielezee neno nyege, sio nyegezi. Sasa tukate sasa pale kwenye anakoimba Diamond pale nyege nyege pale, ile neno nyege unalichukulia
Mimi pale Nyege Nyege yeye ni msanii. Anajaribu jinsi ya kutengeneza ile atamke neno Nyegezi.
tafsida
Tafasiri, unajua eh? Yaani anatafuta neno kwa sababu huwezi kile kifupi cha Nyegezi. Yaani kile ni kifupi cha Nyegezi. Sasa katika kuimba wewe lazima uimbe kwa kusema nyege nyege Nyegezi. Yaani ni neno. Sio ni ubaya kwa sababu ni msanii, kwa sababu msanii anakuwa ana lugha nyingi za kuimba. Kuna msanii mwingine, kwa mwingine anaweza akaimba kitu lakini wewe unayekisikia ukatafasiri tofauti, unajua kwamba ametafasiri hivi lakini yeye hana maana hiyo. Hajakwambia uimbe hivyo. Yeye kaimba wimbo Nyegezi Mwanza na anataja neno Mwanza, Nyegezi Mwanza. Kama wewe unatafasiri kwamba Nyegezi hapa ni nyege ambazo unajua wewe sasa. Hiyo ni wewe. Kwa hiyo swala la Diamond kuimba Nyegezi na kufungua wimbo wake, mimi naona kama hivi wanazingua washikaji.
ambayo ya Watanzania tumewatembelea leo kitaa, tumejaribu kukusanya mawazo yao ambayo yanafikiria na wanataka kutuletea sisi juu ya kuweza kuchanganua na kutafsiri vile ambavyo wao wanaviona viko sahihi kwao. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa kuitwa Makafamu wa Fundi Teacher Mtumbaya kutoka Kaskazini Mix, behind the camera Mtumbaya mwenzangu wa kuitwa DVD. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya kuitwa Kaskazini Mix na kugusa notification bell ili uwe wa kwanza kabisa kupata ma-update yanayoendelea kutrend ndani ya Kaskazini Mix. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia Kaskazini Mix. Don't miss. Ciao.